Wananchi wa kawaida. Women right inaitwa human right. Eh? Human right. Tafadhali President wa LSK, President wa LSK, angalia watu wa Kenya, kwa sababu hatuwezi kuwa tunachinjwa kama mbuzi na DCI wanasema wanafanya uchunguzi. Uchunguzi gani mnafanya na mtu amechinjwa? Kama yule mtu alishika hapa Soweto, yani waliona kwa kijiji ndio watu wanauananga, wakatoka from Karen kuja kwa kijiji kutoa kijana ati ameua, wakaweka jela. After one month ati amekimbia. Serikali na mwananchi gani ako na mkono mrefu? Si ni serikali? Tunasema serikali ya William Samoei Ruto watafute huyo Mluya wanyonge. Si yeye pia alinyonga watu Kware, pia anyongwe. Huyu Mkamba ambaye amechinja mwanamke shingo kando, matiti kando, nini kando, mguu kando, galigadga kando, ye pia anyongwe. Ile uchungu yenye huyo msichana alisikia, pia yeye asikie. Na sisi kama bunge la mwananchi tuna kondomu. Eh? Eh? Tunakemea kwa sababu nchi yetu ya Kenya imeingia mahali pabaya. Finally, hii bunge ya mwananchi tuko na ndugu yetu ambaye alikuwa member hapa bunge la mwananchi, alikuja gari kamngojea pale 17, akaoga akamaliza, wanamdanganya anaenda interview akaenda akanyongwa Mtito wa Ndei. Kwa hii bunge tuko na matanga kwa hii bunge, na huyo kijana akitoka tutakuwa na maandamano all over kwa bunge la mwananchi. Yule kijana yetu ambaye aliuliwa, kwa sababu pia yeye ni activist, pia mimi ni activist. Eh? Bwana, ulimi ni mzito, ulimi si ni mzito? Na mimi mtu akinicorrect sina shida, si message imefika. Yule ndugu yetu wa Molo ambaye aliuliwa kwa sababu ya kukosoa government, tunataka justice. Justice ifanyike. Hii Kenya ukiona wanaanza kuua wale watu hawajulikani, kesho wataua Nuru Okanga. Finally, mimi asante speaker. Finally tumepokea simu. Kuna ndugu yetu kwa hii bunge ambaye sitataja jina, juu nikitaja jina naweka maisha yake hatarini. Alinipigia simu usiku saa 4 akaniambia, wewe Nuru Okanga, nimeonywa, nimepigwa simu, nimeambiwa wewe kama Nuru Okanga kwa nyumba yako usitaje Raila Odinga, usitaje Ruto. Pia Songa Songa asitaje Ruto, asitaje Raila Odinga. Pia ndugu yetu anaitwa Jasuba asitaje Ruto, asitaje Raila, kwa sababu ya misimamo yetu. Mimi nasemanga na support Raila Odinga, baba wa siasa, mwalimu wa Kenya kwenda AU, lakini si support Raila Odinga kuungana na Ruto. Hiyo ni point. Si support Raila kuungana na Ruto. Vijana wameuawa, majenzi wameuawa. Siwezi support government ambayo imemaliza watu wetu. So leo hii nikikufa, Wakenya, kwa sababu mnapenda matanga, mchange pesa kwa wingi. Niko na watoto wawili, mtoto mmoja ako grade 7, mtoto mwingine ako grade 6, na bibi bado ni mdogo. Kwa hivyo nikikufa, bibi yangu asirudishwe na Mluya, Mjaluo achukue. Wajaluo oye! Wajaluo oye!
Ria. Wajaluo tibim. Wajaluo ria. Mimi bibi yangu kwa sababu wewe. Sawa. So tunasema hivi.
Order, order, members.
Tunasema hivi. Nikienda ninaomba for a big respect kwa bunge la mwananchi. Tunaomba watu wawache feelings. Tukiamua kusupport mtu, mtu ananipigia simu ananiuliza ati kwa nini una support Rigathi Gachagua? Na support Rigathi Gachagua 100 kwa 100. Na nilisema Rigathi Gachagua ndio coach wetu. Stephen Kalonzo ni striker namba 9. Na sina uoga kwa sababu hii serikali imeoza. Hata kama Maina Njenga amenunuliwa na serikali kuharibu Maina Njenga, kuharibu Rigathi Gachagua Mount Kenya, Maina Njenga ni sosa. Kumbafu wewe.
Ona jona keep time na kujua.
Mimi.